27 Biblia inasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako, na jirani yako kama nafsi yako.
Asante sana. Mpende Mungu kwa namna hiyo. Upendo gani? Akili yote, nguvu zote, roho yote na moyo wote. Kuna wengine kabla ya kuoa walikuwa wanapenda Mungu sana. Walipooa ibada mpaka waulize, nataka kwenda kanisani, unaniruhusu? Ah, wewe na wewe, ibada kila siku za nini jamani? Mimi sitaki kukumisi. Inakufa ibada kwa napendana eti. Mtakosa Mungu na upendo wenu. Halafu wakati mwingine hata walinda mtakufa mapema. Chunguza sasa hapo, mufe mapema na mbinguni hamwendi, au mchelewe kufa lakini mpende Mungu.
Bwana tusaidie.
Anawapenda watu pia kama anavyojipenda. Unajua unavyojipenda, unajua unayoyapenda. Kwa ufupi niulize hivi, unajua kitu unachokipenda katika maisha yako? Nyosha mkono anayejua kitu anachokipenda kama yeye. Wengine wako hawajui napenda nini, wanaweza wakakosea. Usifikiri nitakuuliza swali baba, hamna, siulizi. Iko hivi, kama unapenda kusalimiwa, uwe unasalimia watu. Pende jirani kama nafsi yako. Kama unapenda kupokelewa kwa heshima, uwe unawapokea kwa heshima, kwa sababu anasema upandacho utavuna. Amen. Namna hiyo, pende jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Je, ukikutwa unapika, mgeni akaja, halafu unaambiwa uwapende watu kama unavyojipenda mwenyewe, na inasema msikose kuwafadhili wageni. Je, unabadilisha mapishi? Pende jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Nitake kusema kweli kwamba kuna chakula wakati mwingine ni cha wewe tu, lakini akija mgeni unapata shida. Eti au kwa mfano siku moja umeamua wewe ni Mnyaturu ule matembele. Sasa matembele na Muhaya vinaendana. Amekuja Muhaya, wewe bado na matembele yako. Karibu sana, badilisha, angalia huyu mtu anakotoka, ni utamaduni gani tumesema hapa leo. Pende jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Amen. Unaanza nyumbani, jaribu kuwapenda kama unavyojipenda nyumbani. Kwa hiyo ili majibu ya muombaji, ili muombaji apate kujibiwa, uelewe pesa yako imtambue Mungu. 12 Warumi baba. Imtambue Mungu pesa yako, akili yako imtambue Mungu, imtafakari Mungu kama alivyoambiwa Yoshua usiku na mchana. Yoshua anasema soma maneno haya, alafu kaya tafakari, uelewe yana kina gani, uelewe yana maana gani, uelewe mapana yake kama anavyosema Waefeso. Kumpenda Mungu kikamilifu. Unajitoa wewe na mali zako, unajitoa wewe na afya yako, unajitoa wewe na mali zako ulivyo, kuwa mali ya Mungu na vyote ulivyo navyo. Tusome kama mstari wa kwanza Warumi 12.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Asante sana. Kujitoa kuwa sadaka. Unajua sadaka za kuteketezwa walichokuwa anafanya? Alikuwa anawekwa mnyama juu ya moto, anateketea kwa niaba yako. Sasa kujitoa kuwa dhabihu ni kuyaachilia maisha yako mikononi mwa Mungu. Kama mfano mwepesi wa kuelewa ni wa Ibrahimu na mwanaye Isaka. Alipoambiwa mtoe mwanao umpendaye kuwa sadaka ya kuteketezwa, Ibrahimu alikuwa amejitoa nafsi yake kikamilifu. Alimpenda Mungu na vitu alivyo navyo, na alimwamini Mungu, akamtoa mwanaye. Lakini kumbe kilikuwa ni kipimo, akafaulu, akawa baba wa imani. Bwana atusaidie sana. Ili tujibiwe maombi yetu, pima kama unaweza kujitoa kwa ajili ya Bwana.